Yes, karibu katika PIDY Online. Kwa wale ambao subscribe, naomba subscribe. Siku chache zilizopita nilipokea ujumbe kutoka kwa one of the my favorite engineer akiwa ananiomba kitu. Message yenyewe ilivyoingia ilikuwa kama ifuatavyo: "Please make a video explaining how steel structure are made." Okay, baada ya kuwa amenitumia huo ujumbe nikasema this is an opportunity. I have to do something. Kwa hiyo leo nimekuja na topic. Nataka niongelee topic kuhusu steel structure. Kwa maana this episode we are going to cover the following topics, kwa maana ya part of port or steel structure, kwa maana hizo portal frames. Lakini kuna design methodology for steel structure kwa maana ya hizo portal frame buildings, lakini kitu kingine ambacho tutacover ni construction methodology. Kwa hiyo tukianza na part of portal frame structure, kwa maana hizo warehouse, tunakuwa na category karibia tatu kama kawaida hivyo kwa structure nyingine RCC, na huku tunakuwa na category kama design kama hiyo, kwa maana tuna substructure kwa maana ya foundation, lakini kuna superstructure hizo column, girder, joints, stairs on the whatever, lakini tuna issue ya roofing ambao kipengele cha mwisho na include hizo finishing kama kuna partition na nini, block work whatever, a lot of things. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja kwenye substructure kwa maana foundation, hapo kama kawaida unavyokuwa umefanya excavation ya hizo pad footings, unaona. Kwa hiyo kunakuwa na kitu kama plain concrete, alafu inakuja base pad footings, alafu kimaliza kuna stub columns ambazo zinaota kwa ajili ya kuja kupokea hizo sehemu ya kuinstall hizo steel columns, kwa maana hizo stub column ndo zinatumika katika ku hold hizo bolt ambazo zinakuja kufanya connection kati ya foundation column pamoja na hiyo structural column ambayo inakuja kuwa inverted juu. Lakini kama kawaida hivyo kuwa kuna lazima tuwe na ground beams kwa maana plinth beam, lakini vile vile lazima tuwe na strip foundation kwa ajili ya block work and whatever kama zipo. Lakini hapo kwenye treatment ya hiyo ground floor kama kawaida tunakuwa na hardcore, ambao ukimaliza hardcore tunakuja kwenye sand blinding. Kutoka sand blinding ndio unaifanya hiyo setting out kwa ajili ya nini? Ya bolt. Kwa maana ya kuja kupokea hizo steel columns. Then tukimaliza hapo tunakuja kipengele kingine ambacho ni kinaitwa superstructure. Kwenye superstructure tunakuwa na columns, kwa maana unaweza ukawa na high, unaweza ukawa na h section, lakini tunakuwa na kitu kingine ambacho kinaitwa girders au beams ambazo zinaweza ikawa intermediate, kuna joist, na kuna wanasema transmitting the wanasema transmission na beams, kwa maana zinakuwa intermediate zile main beam au intermediate. Lakini kwenye hizo hiyo part ya superstructure tunakuwa na staircase. Unaweza ukakuta godown labda lina mezzanine, kwa maana staircase na hizo lift, kwa maana ya vertical movement, kwa maana kutoka floor kwenda mezzanine whatever kama zipo. Lakini kitu kingine tuna hizo floor mezzanines ambayo unaweza ukawa first floor, second floor ndio whatever, kama hivyo kwa kama ni story building kulingana na design ilivyofanyika. Lakini ukimaliza hiyo superstructure kuna kitu kinaitwa roofing, kwa maana ya of course superstructure ipo included kwenye roofing, lakini huku huwa sometimes tuna differentiate kwa namna ya nature ambavyo roofing inakuwa na vitu vingi.
Mwambie aende huko. Jaribu kusimamisha.
Kwenye roofing kama kawaida kuna hizo beams pamoja na purlin. Hizo purlin ni Z purlin most tunazotumia kwa ajili ya ku fix hizo IT sheet, lakini kuna kuwa na ventilation, kuna exhaust system au hizo zinatumika kwa ajili ya kuleta maana yake kufanya circulation ya air circulation kupitia kwenye exhaust system.
Eh. Nakaa hivyo hivyo.
Lakini tuna skylight, hapo hapo tunakuwa na vertical cover, unaona. Kwa hiyo kwenye side most of warehouse tunapenda kutumia kufunga hizo sheet, IT sheet au yes. Kwenye design methodology tunacover vitu kama vinne. Kitu cha kwanza ni modeling and geometric. Kwa maana kwenye modeling and geometric tunakuwa na structural layout, tuna analytical method mode pamoja na initial sizing, kwa maana ya kudecide size za hizo structure. Lakini kitu kingine tuna load analysis. Kwenye load analysis tunakutana na kitu load identification, kuna load combination na design codes. Codes ambazo zinatumika kwenye kudesign kwa maana ya Euro code, kuna BSS, kuna American Standard hivyo. Yes. Lakini kitu cha tatu kuna structural analysis and design. Ona, kwenye structural analysis and design kuna vitu kama vinne hivi tunavicheck. Kitu cha kwanza ni member check. Ona, kucheki zile member. Lakini kitu cha pili tuna check serviceability check, kwa maana wakati wa matumizi jengo lita sustain. Ndio. Lakini kitu cha tatu cha mwisho ni iteration. Unaona? Lakini tukienda kwenye kipengele kingine cha nne kwenye design methodology tunakutana na kitu kinaitwa final result and documentation. Kwa maana kuna connection design, kuna detailed drawings pamoja na report. Unaona? Kwenye load analysis hapa kuna mifano kadha wa kadha, na hii ni topic kubwa sana ambayo inahitaji muda mrefu. Labda nita design hapa kwenye design analysis kuna ka PDF kamoja hapa nimekaandaa ambapo ningependa na wewe ukashare. Hapa kwenye design load kuna calculation for the steel structure. Lakini moja kuna general kwa maana design philosophy. The purpose of this calculation to design the steel structure supporting for its integrity, strength, stability, verification. The result of this calculation, the structure considered adequate in the meeting of the design criteria. Lakini kuna kitu kingine ni unit of measurement. Kwa hiyo ukija kwenye design calculation hapa, ndo kama nilivyosema kuna design codes and reference. Hapa tutatumia BS standard kwa maana 159 50. Lakini structure program zetu tutatumia ni Study Pro kwa maana ya kufanya calculations. Material hapa tunahitaji steel beams ambayo ina size hapa kilogram per meter, lakini kuna cross section ambayo ni U channels ambayo tutatumia hii hapa cross section, cross beams zile tutakazotumia. Lakini modulus of elasticity of steel ambayo ni common inajulikana 21 K Newton per millimeter square. All bolts used for main connection shall be grade 8.8 OI yield strength. Zote hizi details zinakuwepo kwenye BS ambayo unazipata hapa. Ukija kwenye loading hapa, tuna dead load hapa ambayo ni self weight ambayo inakuwa considered, lakini self weight is considered from study calculation. Unavyokuwa unafanya kule kwenye analysis, nitakuja nionyeshe kwenye Study Pro au plot, nitaonyesha tunavyofanya consideration. Dead load for concrete unafahamika, you take the thickness of the concrete and then times unit weight ya nini 25 ambayo unapata 2.5 kilonewton per meter square, ambayo this is common. Lakini kuna effective width 0.5 tutatumia. Total dead load ndo una take hiyo effective width times load of concrete ambayo unapata 1.2 kilonewton per meter. Live load is common kulingana na utafanya selection kulingana where are you designing. Hizi inafahamika, unaenda kwenye kodi zipo live load, wewe unachagua kama ni residential kama nini, zote zipo. Kwa hiyo total live load ni ile 2.5 kwa maana ya effective weight times hiyo 3 ambayo unapata 1.5 kilonewton meter. Kwa hiyo ukiwa kwenye point load acting on the structure ni 6T ambayo ni 6 times kilonewtons. Unaona? Kwa hiyo ukija kwenye load combination inafahamika. Load combination tunakuwa na factor kwa maana ya 1.4 dead load plus 1.6 live load. Kwa hiyo una plugins kila kitu unafanya calculation. Kwa hiyo ukija hapa kwenye Study Pro au software yoyote utakayotumia itakuja ni kuonyesha kila kitu wakati tunaweka hizo plugins. Lakini lazima ucheki for ukishamaliza kufanya analysis ukapata results utakazozipata, lazima ufanye summary kwa maana ya check for deflection, ambao check for deflection ndio hapo kwenye kipengele cha serviceability tuna check verification. Vertical deflection checked against the allowable deflection limit as mentioned in the BSC. Yeah, ukienda kwenye BSC hapa onyesha kila kitu allowable inakuwaje kwenye table, kila kitu kipoonyesha. Allowable deflection simple supported span ni L over 20. Kwa hiyo for vertical deflection the span shall be considered as 3 O hii hapa millimeter. Deflection limit for vertical unachukua hii hapa 300 unagawa kwa 200 unapata 15 millimeter ndio allowable. Kwa hiyo ukija kwenye summary hapa kwenye steel structure no displacement hapa inakuonyesha kila kitu, ina check. Actual deflection as per output. Actual. Ukiangalia hapa kwenye hii summary ya vertical hapa actual Ilikuwa ni 5.882. Hence the actual deflection less than the allowable deflection. Unaona? So the design is okay. Design of hooks, hizi kwa maana hizi connection lazima tuwe na total load of one panels, lazima uifanye calculation panel yako ikoje, kama ina length ya 3 meter or 1 meter, then okay, you have to calculate the concrete of or concrete weight about 2.5 times the length of kipengele cha mwisho kabisa, kwa maana kipengele cha tatu ambacho tutakigusia hapa ni construction methodology. Kwenye construction methodology kuna vitu kama sita hivi. Kitu cha kwanza ni design and engineering, kwa maana ya design, hizo procedure zote unapitia design, unafanya analysis na nini kila kitu, then unapata final result ambayo unazienda kuziimplement site. Lakini kitu cha pili unafanya fabrication. Baada ya kuwa una design, lazima either ukae kwenye tunasema yard au unaweza on site hapo hapo ukatengeneza ukafabricate zile member zako. Kwa kama ni column inatakiwa isaiziwe kiasi gani na nini, kutoboa, kufanyaje hivyo. Unaona? Lakini kipengele cha tatu ni site preparation and foundation, kwa maana unaandaa site yako sasa. Then kama unaweka hizo stub column, unaweka na bolt starter kwa ajili ya kuja kufanya assembling. Kipengele kinachofuata ni erection, kwa maana assembling, ambapo kwenye erection tuna involve kuna lifting hapo. Kwa mfano kama tunatumia crane kusimamisha, unaona, lakini lazima tucheck alignment pamoja na plumbing kwa sure kwamba kama ni columns ziko kwenye same line, lakini ile plumbing kwa maana ya verticality, sio unafanya installation ya column alafu unakuta umelala. Kwa hiyo lazima ucheki alignment pamoja na plumbing. Lakini kitu kingine baada ya hapo kufanya kwenye assembly, kuna kitu kinaitwa bolt up, kwa maana ukishafanya connection kati ya labda beam and columns, kwenye zile connection lazima tuwe na bolt up. Kwa hiyo tunakuja kufunga hizo bolt pamoja na nati zake ambavyo na involve na hizo washer. Kitu cha mwisho kabisa tunakuja kwenye finishing. Finishing ambayo ndo kila kitu. Kuna kama nilikuwa nishaelezea kule nyuma, kama kuna issue ya roof covering kwa maana ya vertical side, lakini kuna masuala ya exhaust kufunga, lakini kuna issue ya block work, labda kama ipo partition kufanya finishing, rangi, paintings, hivyo issue zote za miundombinu ya ina facilitate water drops, yale maji yanaanguka, lazima tuwe na channel kwa ajili ya kutoa maji hivyo, ambazo ni normal kwenye construction buildings ambazo zinafahamika. Kwa hiyo session ya design ina involve muda mrefu. Kwa hiyo nitakuja nitoe tutorial ambayo inaonyesha design kuanzia mwanzo mpaka mwisho, namna ya kudesign member na nini, lakini pamoja na nitakuja nionyeshe namna gani tunachora kwenye ArchiCAD. Unaweza ukaandaa mchoro kwenye ArchiCAD, then ukishapata layout unaenda kwenye plotter, una design steel structure au study pro, ukimaliza then tunapata result. Kwa hiyo utakuja kupitia kila kitu ni tunafanyaje kwenye episode inayofuata. Thank you for watching. This is Engineer Elpidius, CEO wa PIDY Online. Kwa hiyo kama huja subscribe, naomba wa subscribe pale, turn on notification kwa ajili ya kupata notification wakati tuna upload new video. Thanks for watching.